Mambo vipi? Ni Johnson Otundo, mheshimiwa mtarajiwa Ageng'ananguba Ward 2027. Kuna hapa mbele, director, hebu nikuoneshe hapa, tuoneshane hapa mbele hivi. Hapa kwa hii matofali mawe mawe, mnaona ni kisima ambayo nimechimbia watu wa ni Sigalame Mungasiri. Mungasiri sasa hapa chini, si ndio? Tumekuja kama hatujawaambia na hawajui gari, hawajui ni nani. Mimi nitaweka gari hapa kando, lakini nikiweka gari hivi wataanza kushuku. Ule mzee ataanza kushuku, ndio anaangalia. Aha. Shuka nje. Maji natoka.
Walifikia kuanzia jana.
Oh, kwa hivyo watu wangu wanaanza kunywa maji.
Ndio.
Nyie umeniona? Sasa mimi ndio Johnson Otundo.
Oh.
Huyo ni MCA mtarajiwa.
Mimi ndio MCA mtarajiwa. Baba sasa ndio hata ndio anajua niko area, nimesema nikuje hapa kabla nifike nyumbani. Ndio naenda kumuona saa hii. Lakini Tom ameniambia tuone kwanza kazi inaendeleaje.
Yeah.
Ndio. Na huyu mama mwenye alipeana hii shamba kwake ni?
Sijui ako?
Yake ni hapa. Sijui kama
Si tunaweza mpigia simu akuje?
Namba yake ndio sina. Fundi unaweza kutuitia kidogo? Kwanza tumeanza na mradi ya maji kwanza. Unajua tu Ageng'ananguba vile iko na shida ya maji. Lazima hasa tuangazie wananchi wa kawaida wapate maji. Ile vision ya 2030 wale ambao wako hawaifanyi. Ndio maana mheshimiwa huyu ako na kipaumbele. Au mnamuonaje?
Mheshimiwa ako sawa. Ndio sababu nilikuwa nasema wengi wanasema kwamba wacha nipeleke niende nifanye. Na kweli tunampeleka.
Ndio hiyo.
Baada ya kupeleka amepata pesa ya serikali yenye angefaa kutufanyia na tena hafanyi.
Afanye.
Sasa huyu naye hajaenda na anafanya. Na ile kitu yenye tunataka hapa kwa hii ward yetu ni maendeleo. Yaani kulingana na ile shida yenye tuko nayo katika hii area yetu.
Ndio hiyo.
Sasa shida aina mbalimbali sana sana kama hii ya maji. Hiyo ni shida ya maana kwa watu.
Naam. Wao tuheza.
Mkono mchafu.
Na tutaenda, huyu ndio mama ambaye alitupatia hii area.
Oh, ndio nimeuliza mama mwenye alipeana hii yuko wapi?
Alitoa.
Sio vizuri kufika na tukose kukuona. Mimi ndio yule kijana ulipigia simu kuongea naye kwa simu, Johnson Otundo.
Asante.
Ndio mimi.
Nairobi machi bare.
Niwaletea maji.
Mungu akupe nguvu, akupe uzima.
Amina. Amen. Na mnishikilie kabisa.
Kabisa.
Mnitangaze jina yangu, mnipee kura.
Kucho huwa mama.
Nitafanya mingi zaidi.
Haki.
Hii ni kionjo tu na kuanzishia kuonesha kuwa naweza.
Asante.
Sijaingia kwa kiti lakini naona nafanya kazi. Na nikiingia huko nitafanya nini zaidi?
Utafanya zaidi zaidi.
Ndio.
Karibu. Wewe Mungu akupe uzima.
Asante. Na wewe Mungu akubariki sana kwa kupeana hii ardhi ya kujenga kisima.
Mungu akufungulie.
Unajua si kila mmoja anaweza kubali.
Tumeona
Ingekuwa ni mwingine akisema nimepeana lakini apeana huko ndani ndani. Naona kwako yuko pande hii, kwa barabara pande nyingine. So umepeana huko na kwa barabara, kila mtu ana access.
Kwa barabara kila mtu anachukua.
Anachukua. Mungu pia akubariki pia wewe.
Asante.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Helen Simeu Wire.
Aha. Okay. Johnson Otundo, Mheshimiwa mtarajiwa Ageng'ananguba Ward 2027.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, tuko na wewe.
Na wewe ndio mtu wa kwanza nimekuja kuona.
Haki. Tunashukuru sana.
Nimeanza na
Sana sana. Nashukuru.
ndio. Msiku mnasema mnijua mjai niona, umeniona.
Kwa tukiuliza na huyu ni nani? Huyu ni nani?
So unaona mimi ni mzee wa 50 years.
Na kuona wewe katoto kadogo.
Karibu, karibu.
Kajukuu.
Kama mjukuu.
Lakini karibu.
Asante.
Udogo haujalishi lakini akili ndio inajalisha.
Akili tu bora tu kazi iendelee na tufanye kazi. Ndio.
Asante.
Sasa round hii jaribu kijana, jaribu mjukuu.
Tunataka mjukuu aende.
Si ndio?
Tuache wazee wakae nyumbani.
Wakae nyumbani wapumzike kidogo. Maana tumewapea kazi lakini wanashindwa.
Wameshindwa. Unaona wametuletea shida
Sasa huyu ndio mkombozi wa Ageng'ananguba.
yetu. Juu hata barabara ni mbaya.
Kose.
Basi tunajua ukienda huko utatengenezea hizo utapita.
Ndio.
Lakini mwanzo tumeona.
Mwanzo umeona na bado.
Na
Juu kama shule nimelipia wanafunzi school fees kadhaa. Kuna wanafunzi nimesomesha welding, nimetoa huku nimepeleka Nairobi wakaenda kusoma welding. Example kuna mzee wa Mama John, Jonathan Majoni, kijana wake nilimsomesha shule na amemaliza. So ni vizuri ukifanya mema watu wajue juu hapa si kanisani.
Wajua
Si tuko tunatafuta kura. Kanisani ndio unasema Mungu ukitoa mkono mwingine sijue.
Sijue
So hii ni ukitoa mkono mwingine ijue ndio umefanya, wewe ndio umefanya.
fanya na binadamu lazima mkono ujue.
Si ni kweli?
Ni hivyo. So ni wengi, kazi nimefanya ni mingi.
Asante.
Ndio.
Mungu azidi kubariki, uendelee kupata kusaidia.
Amen. Asante sana.
Anayebarikiwa ni yule anatoa. Heri mkono unaotoa kuliko unaopokea.
Anatoa kuliko ndio.
Karibu sana.
Naona mafundi pia wanafanya kazi njema. Acha waendelee hivyo hivyo.
Vijana wetu ni wazuri, wanavumilia njaa hapa, lakini wanafanya kazi.
Wanafanya kazi.
Mimi ninawapenda.
Leo nawanunulia lunch. Kwa nini yangu.
Leo mkubwa amekuja mwenyewe. Mama huyo alikuwa na moyo, alikuwa kwake hapo hiyo siku alikuwa anakuja. Wewe mimi si unanikumbuka?
Nakumbuka nyumbani.
Sasa alikuwa watu wengi walichagua moyo wake, ni mtu ambao hanyimani maji, hanyima hata kuwa na nini.
Mama pia ununue sukari.
Amina.
Amen.
Barikiwe,
Akaamua kutoa kwa njia safi.
Mkono uliotoa ujae.
Amen. Haya.
Asante. Asante sana.
Mama Dirao.
Si rirano.
Sasa.
Sasa naye.
Sasa.
Murekha khukata. Oh, ona ground wa mama tuwekho. Ese mwene niyo bamu.
Shika hizi pia mtakula lunch. At least
Ndahabona emotoka ibita.
Asante, Mungu akubariki sana.
Emotoka
Amen.
Kubariki.
Amina.
Yemerekho.
Asante.
Yeah.
Mnafanya kazi mzuri.
Hapana.
Mimi kwa majina naitwa Michael Oduori. Mimi ni mwenyeji wa hapa.
Hapa nabo.
Okay.
Sasa hii ni kura yangu yote.
Ulani sahi khuloda Omwana muraga Watema nali kata
Na majirani pia usiache.
Yote.
magaba.
Mimi mwenyewe niko na kura tano.
Sina. Najongere. Sasa alisema bila pesa. Sasa akuja na pesa.
Kwa boma yako.
Tano, ukiweka yangu sita.
Sasa iko na pesa.
Hizo ni zangu kwa nyumba yangu.
Asi tena na imeshinda barabara zinakaa kama hizi.
Sababu nasema
Bado tena ziko.
Bado ziko.
Alafu majirani.
Ziko kwa wingi. Okay.
Alafu kwa sehemu zenye huwa tunakaa pia injili inaendelea kwa
Lakini ile tume ile kesi ya akiwa jela, akirudi akatuuliza ati niliwaambia mnipigie.
Asante. Mimi nitafutie kura tu. Mkiona Mimi naye sikuwa na roho mbaya.
Si alituuliza swali.
Na pesa nikikuwa nayo tunashana wengine. Ndio.
Jina langu ni Evans Wanyama.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Nanguba. Kwangu kura kwanza nne zile zenye haziwezi potea. Nikianza kutafuta zingine hata
Kana sichiola kana ke chiremo.
Okay.
Lakini mheshimiwa, kuna shida fulani. Kuna mbio zinakuja, lakini usiogope, tuko nyuma yako. Unajua vyenye umekaa nje hivi ndio ukakuja, wataanza kuleta nickname zingine. Usiogope hizo nickname. Na ukiwekea tu nickname, chukua hiyo nickname. Chukua tu hiyo nickname yenye wamekupea na uanze kuitangaza. Usiogope snuggle.
Kuitangaza.
Chukua hiyo snuggle, hiyo nickname na uanze kuitangaza. Hata andika kwa nini kwa gari yako.
Tayari washaanza, si ndio? Kama hebu nipe moja.
Watasema nini, tuseme Mkisii,
Mkisii.
Mkisii.
Mjaluo, nini nini. Lakini sasa wanasema Mkamba.
Mimi ni Mtanzania.
Si Mtanzania. Lakini sasa Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Lakini nini wakikwambia hivyo, hata andika tu. Bora ni Mke.
Naandika.
Kuna borehole kwetu. Komiti ilichukua pesa ikakula nikaacha. Na hiyo nini borehole iko kwa udongo wetu.
Iko na maji ama inafanya nini?
Iko na maji.
Inafanya tu lakini iliharibika.
Inafanya lakini sasa kama sisi jamii huwa tuna familia yenyewe yenye wamechimba kama huyu wa mama hapa.
Imeharibika, maji haitoki.
Tunajichukua, tunatengeneza, watu wanachota maji. Sasa kuna vitu vingine vinatushinda.
Vinawashinda ni pande gani?
Kama ni eneo ya Namagumba.
Yelo jipo.
Hiyo nimeambiwa. Ndio hata naenda kuona saa hii.
Sasa tumetengeneza kidogo, lakini sasa kama inaenda tena ikikwa.
Ni mo benge irada?
Na nyuma
Ukitoka Bukiri,
Na nyuma.
sana.
Pita tu borehole ya Bukiri na uulize tu mtu kwa njia hapo. Hebu nionyeshe na nyuma borehole.
Ngomanyere.
Na nyuma nga hapo Kapombe.
Kapombe ni mbele.
Huko ni mbele. Si hapa kwa barabara tu
Na utafika kwa kanisa kubwa hapo left.
Si hii na nyuma ndio hii. Na hii njia ambayo inaenda tu hiyo ambayo Mu bunduki.
Yenye inaenda. Bunduki ni mbali kwa Kapombe tu yenye nilikuwa nasema hivi.
Si ndio?
Kwa nini? Kwa
Unajua kwa Motema?
Matema ndio nimeita bunduki.
Motema utakuwa umepita hiyo.
Nilikuwa nimesahau nikafikia ati bunduki ndio.
Utakuwa umepitia hiyo njia.
Hiyo naijua.
Kwa bunduki?
Kuna bunduki huko.
Anko yangu alikufa. Alikuwa anaitwa Alikuwa mwana
Bunduki.
Polisi.
SSP. Alikufa sasa waliandika kwa bunduki.
Kwa polisi.
Pale.
Hapo napajua.
Unaona wakikuuliza nini ukiwa na kitu ufanye, watakuweka tu hiyo jina. Sasa wenye bunduki sidilia pale, ukasema kwa bunduki. Usipotea hata uulize tu huko Funyula.
Kwa bunduki wanafikisha.
Watakupeleka.
Tutaiona pia.
Leo tunashughulikia kuona hizo miradi ambazo ziko kwa listi zetu. Ndio mheshimiwa ameamua azikague.
Ikitengenezwa itakuwa vizuri sana. Hizo ni kura ni kadhaa. Kwa sababu baba yako namjua vizuri.
Otundo.
Vizuri kabisa. Nilianza kumjua nikiwa hivi. Akiwa daktari Wa ng'ombe.
wa ng'ombe.
Mpaka saa hii. Namjua vizuri kabisa. Si mtu mwenye nitaenda kuuliza kwake ni wapi.
Tunamjua hata anakuja hapo Bukiri tu.
Sasa kuna siku aliniambia niko na mtoto wangu, lakini siku moja nitamuita mjue. Nasema
Na mshamjua tayari.
Sasa
Mshamjua hata kama hajaonesha. Sasa nyinyi mnishike kabisa mkono, mtangaze jina. Hata leo mkitoka huku mwenye anasema hawamjui, anasema sisi tunamjua na tushamuona. Na mshakunywa hata soda yake na maji.
Hata maji.
Ndio hii. Sawa, nyinyi endelee na kazi. Sawa, asante.
Tuko pamoja mafundi.
Unaona niko na mke hapa. Ni Mluya pia kama mimi.
Huyo ndio madamu wake.
Ni Mluya.
Maragoli ni Mluya.
Ongea na yeye.
Mama.
Muongeleshe kimoja ovendi.
Unahesera Timothy. Wakati.
Ovendi.
Khwadamu khwole
Kwetu ni orio otie.
Abone kazi.
Orio otie mno.
Tunasema ovendi.
Sawa, asante.
Nye byakera. Nomulata wosi lana hangechera ati wosi mubona mukijani ndabolanga niye uno.
Khana karibu bana.
Aera kosa aera.
Nimubona bindu byengwe biraera. Nimubona bindu byengwe nimubona mwana ngari yenda.
Yenda bona kose kose. Sasa.
Mama, tumeshukuru. Haya, waambie umeniona.
Nimekuona mama.
Ni mjukuu.